Napendekeza kuanzia tarehe 1 Julai 2023 iwe ni marufuku kwa taasisi yoyote ya serikali kufunga biashara ama ofisi ama maeneo yoyote ya uzalishaji kwa kigezo cha kukiusha. Narudia, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuboresha mazingira ya kufanya biashara hapa nchini. Ili kuondokana na matatizo yale ambayo nimeyataja, napendekeza kuanzia Julai 1, 2023 iwe ni marufuku kwa taasisi yoyote ya serikali kufunga biashara, ofisi ama maeneo yoyote ya uzalishaji kwa kigezo cha kukiuka taratibu. Aidha, napendekeza sheria na kanuni na taratibu mbalimbali zirekebishwe ili kumchukulia hatua mwenye biashara kwa makosa ya biashara na sio kuifunga biashara kwa makosa ya biashara. Kufunga biashara badala ya kumchukulia hatua mwenye biashara ni hatua za kikatili dhidi ya biashara, ni hatua za kikatili dhidi ya shughuli za uzalishaji. Hatua hii inalenga kulinda ajira za Watanzania, mapato ya biashara, kukuza uchumi na kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la ugomboaji na uondoshaji wa mizigo bandarini, upo utaratibu unaokataza mwagizaji kuondosha mizigo bandarini pale ambapo kodi inayokadiriwa inabishaniwa hadi pale kodi husika itakapolipwa. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu umeathiri kwa kiwango kikubwa uanzishwaji, uimarishwaji na ukuzaji wa biashara hapa nchini. Umepunguza kasi ya matumizi ya bandari ya Dar es Salaam kama lengo la biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu wakati mwingine bidhaa zile zikishikiliwa, wakati wanapokubaliana bidhaa zinakuwa zimeoza. Ili kuondokana na athari hizo, napendekeza kuanzisha utaratibu utakaowezesha mwagizaji wa mizigo yenye mapingamizi ya kodi aliyokuwa anakadiriwa kuweza kuomboa mizigo hiyo baada ya kulipa kodi isiyobishaniwa. Aidha, utaratibu maalum utawekwa chini ya sheria ya forodha ya Afrika Mashariki utakaolinda mapato ya serikali na kuwezesha biashara kuendelea. Hata hivyo, mfanyabiashara atakayebainika kukiuka utaratibu huo atalazimika kulipa kodi iliyocheleweshwa, faini, kifungo jela au vyovyote kwa pamoja. Lakini mizigo ianze kutolewa kwa kulipa kodi ambayo haibishaniwi ili biashara iendelee kuliko kushikilia mizigo na biashara yote na kuua mitaji. Mheshimiwa Spika, maboresho ya mfumo wa kodi, ada, tozo na hatua nyinginezo za mapato. Kuanzia kipindi cha mwaka 2019-2020, dunia imepita kwenye changamoto kubwa za kiuchumi kufuatia kuenea kwa janga la Uviko 19, vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vilizuka Februari 2022. Hii imeathiri si tu upatikanaji wa bidhaa muhimu katika soko la Tanzania, lakini pia imesababisha mfumuko wa bei katika baadhi ya nchi zote hapa duniani. Dunia imeshuhudia hatua mpya ya mdororo wa uchumi, kupanda kwa mfumuko wa bei na upungufu mkubwa wa bidhaa ya dola za kigeni. Hata hivyo, serikali imeendelea na uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, barabara, reli, viwanja vya ndege, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hususani makaa ya mawe, jasi, chumvi, almasi, mawe ya chokaa, shaba, kuongezeka kwa shughuli za utalii kulikotokana na programu ya Royal Tour, na hatua ya mapato ya mwaka 2023/24 imezingatia masuala hayo. Mheshimiwa Spika, marekebisho yanayotarajiwa kwa mujibu wa maswali na kukidhi kiu ya shughuli za mbalimbali za uzalishaji wa mali hapa ndani ya nchi, tumeweka mkazo katika sekta za kimkakati kama vile kilimo, viwanda, ufugaji, uvuvi, miundombinu ya umeme, uchukuzi na usafirishaji na sekta za kijamii kama vile elimu na afya. Marekebisho yanayopendekezwa yanahusu sheria zifuatazo: Sheria ya Kodi ya Ongezeko la Thamani sura ya 148, Sheria ya Kodi ya Mapato sura ya 322, Sheria ya Ushuru wa Bidhaa sura ya 147, Sheria ya Usimamizi wa Kodi sura namba 438, Sheria ya Fedha za Serikali za Mitaa sura namba 290, Sheria ya serikali za mitaa na utozaji wa kodi ya majengo sura namba 289 na sheria zingine zote ambazo nimeziorodhesha katika ukurasa wa 91 na wa 92 katika hotuba hii ninayoisoma. Mheshimiwa Spika, nikianza na kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148 ya VAT, napendekeza kufanya marekebisho yafuatayo. Mosi, kuongeza kima cha usajili wa kodi ya ongezeko la thamani kinachotakiwa kwa mfanyabiashara kusajiliwa kutoka shilingi milioni 100 hadi shilingi milioni 200. Serikali itaendelea kuongeza kima husika hadi kufikia shilingi milioni 500 ili kuepusha athari za kimapato zinazoweza kujitokeza. Lengo la hatua hii ni kuongeza ufanisi katika usimamizi wa kodi ya ongezeko la thamani na kuchochea ulipaji kodi wa hiari. Hatua hii inatarajia kuiongezea mapato serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 75,333 kwa mwaka kwa kuwa walipa kodi wenye mauzo ghafi kati ya 100 hadi milioni 100 hadi milioni 200 ni wengi na wamekuwa wakidai fidia refund. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye malighafi za kutengenezea viuatilifu vya mimea na vya mifugo zinazotambulika kwa HS kodi 2916 32.00 na HS kodi 2916 32.00. Lengo la hatua hii ni kuwapa unafuu wazalishaji wa viuatilifu vya mimea na mifugo hapa nchini na kulinda viwanda vya ndani. Hatua hii inatarajia kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 6.8. Mheshimiwa Spika, lingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye hema za chuma zinazotambulika kwa HS kodi 9406 20.90 zinazoagizwa na kutumiwa na wafugaji wa kuku. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa sekta ya mifugo, kuvutia wawekezaji, kuongeza ajira na mapato ya serikali. Aidha, msamaha huu utatolewa baada ya mfugaji kusaini mkataba wa utekelezaji, yani performance agreement. Mapato ya serikali yatapungua kwa kiasi cha shilingi milioni 465.6. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye uuzaji na ukodishaji wa ndege, injini za ndege na vifaa vyake vinavyouzwa nchini. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa uendeshaji wa shughuli za usafiri wa anga na kuwawezesha kununua bidhaa husika hapa nchini na au kuagiza kutoka nje ya nchi bila kulipa kodi. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye madini ya thamani, madini ya vito na madini mengine ya thamani yanayouzwa katika masoko ya madini na vito na ununuzi wa madini yanayoanzishwa na Tume ya Madini au vituo vya kusafishia dhahabu, yani refineries, vilivyopo hapa nchini. Lengo la hatua hii ni kuchochea uuzaji wa madini katika masoko na vituo ili kuongeza mchango wa sekta ya madini katika ukuaji wa pato la taifa. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kuruhusu ahirisho la kutoza kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT deferment, kwa bidhaa za mtaji zinazozalishwa ndani ya nchi. Aidha, utaratibu wa ahirisho wa ulipaji wa kodi husika kwa bidhaa za mitaji zinazotoka nje ya nchi utasitishwa baada ya miaka 3. Lengo la hatua hii ni kuvutia uwekezaji ndani ya nchi na kuongeza ajira na kuhakikisha viwanda vinapata bidhaa na mtaji kwa bei nafuu. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye malighafi za kutengenezea vifungashio vya madawa vinavyotambulika kwa HS heading 3902 na heading 3907. Lengo la hatua hii ni kuwapa unafuu wazalishaji wa vifungashio vya dawa hapa nchini na kulinda viwanda vya ndani na kuvifanyia kuwa na ushindani sokoni. Aidha, msamaha husika utatolewa baada ya mzalishaji kusaini mkataba wa utekelezaji, yani performance agreement. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye molds zinazotumika kutengeneza madawa ya binadamu. Lengo la hatua hii ni kuwapa unafuu wazalishaji wa dawa nchini na kulinda viwanda vya ndani na kuvifanya kuwa shindani sokoni. Hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha 0% kwenye bidhaa za nguo zinazotengenezwa na kutumia pamba inayolimwa hapa nchini kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lengo la hatua hii ni kuleta unafuu kwa wakulima wa pamba na viwanda vinavyotengeneza nguo hizo, hasa katika kipindi cha mdororo wa uchumi. Hatua nyingine ni kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa thamani ya kiwango cha 0% kwenye mbolea inayozalishwa ndani ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lengo la hatua hii ni kuleta unafuu kwa wakulima na watumiaji wa mbolea hasa katika kipindi hiki cha mdororo wa kiuchumi. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye nyumba zinazouzwa na wajenzi wa nyumba za kibiashara zenye gharama nafuu isiyozidi shilingi milioni 50. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa wanunuaji wa nyumba hizo na kuboresha maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kufanya marekebisho kipengele cha 20 cha sehemu ya kwanza ya jedwali la msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwa kuhusisha gaming odds na gaming software kwenye wigo wa bidhaa zinazopata msamaha. Hatua nyingine ni kufanya marekebisho kwenye jedwali la msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148 ili kuakisi mawanda ya bidhaa zinazosamehewa pamoja na kuanisha na HS code zilizomo kwenye vitabu vya viwango vya pamoja vya ushuru wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mambo haya yanapatikana katika kiambatanisho namba 8. Kwa upande wa sheria ya kodi ya mapato sura namba 332, Mheshimiwa Spika, napendekeza kusamehe kodi ya mapato kwenye mapato yanayotokana na uwekezaji unaofanywa na mfuko wa kitaifa wa bima ya afya NHIF kwenye amana, hati fungani za muda mfupi pamoja na gawio linalotokana na hisa. Lengo la hatua hii ni kufanikisha utoaji wa huduma za matibabu kwa wanachama wastaafu na wenza wao ambao hawachangii kwenye mfuko baada ya kustaafu. Mheshimiwa Spika, napendekeza kurekebisha kifungu cha 56 cha sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 ili miamala ya utoaji wa hisa mpya na uhamishaji wa miliki ya kampuni unaofanywa ndani ya nchi isitozwe kodi ya mapato. Lengo ni kuvutia uwekezaji nchini na kutoa ufafanuzi. Napendekeza kurekebisha sheria 82 ya sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 ili kuondoa takwa la kutozwa kodi ya zuio kwenye pango la wapangaji wa nyumba binafsi wasiofanya biashara. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea adha wapangaji binafsi kulipa kodi kwa niaba ya mwenye nyumba. Mheshimiwa Spika, napendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la mitaji kwenye ubadilishaji wa muundo wa ndani wa kampuni unaofanywa kwa kuzingatia matakwa ya mkataba ya msingi iliyoainishwa baina ya serikali na wawekezaji. Mheshimiwa Spika, napendekeza kupunguza kodi ya ongezeko la thamani capital gain tax kutoka 10% kwenye fidia hadi faida ya kodi ya mapato ya 3% ya thamani ya mauzo au thamani ya ardhi inayothaminishwa bila kujali gharama zilizowekezwa katika maeneo husika. Aidha, napendekeza kurekebisha kifungu cha 65T cha sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 kwa kuweka utaratibu wa kukadiria kodi ya mapato kwa wasafirishaji wa abiria wa mizigo kwa kutumia viwango elekezi vya kodi kwa kila gari. Mheshimiwa Spika, nimeweka jedwali lile ambalo lina maeneo haya niliyokuwa nayataja. Mheshimiwa Spika, napendekeza kutoza kodi ya mapato ya kiwango cha 2% kwenye malipo ya wachimbaji wadogo wa madini. Hatua hii inalenga kuwawekea utaratibu maalum wa utozaji kodi kwa wachimbaji hao na kutatua changamoto zilizokuwepo za ukusanyaji wa kodi katika sekta hiyo. Hatua hii inalenga kuongezea serikali mapato kwa kiasi cha shilingi milioni 44. Napendekeza kutoza kodi ya mapato kwa kiwango cha 10% kwenye malipo yatokanayo na uuzaji wa hewa ya ukaa, verified emission reduction. Lengo la hatua hii ni kuleta usawa wa ulipaji kodi na kupanua wigo wa kodi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya ushuru wa bidhaa, ushuru wa bidhaa wa kifungu namba 124 kifungu kidogo cha pili, marekebisho ya kiwango maalum ya ushuru wa bidhaa specified duty rates kwa bidhaa zote zisizo petroli yanaweza kufanyika kila mwaka ili kuviwianisha viwango hivyo. Kwa muktadha huo, napendekeza kufanya marekebisho ya viwango maalum vya ushuru specific duty rates kwa kiwango cha 10% ya bei kwenye bidhaa zisizo petroli na 20% kwenye bidhaa za bia na tumbaku.